Teacher, mambo mengi sana yamejitokeza na moja ya sakata kubwa sana ambalo tuseme limechukua vichwa vya habari vingi ni kuhusiana na wizi ambao inasemekana umefanyika. Kila mmoja mbona furahi? Kila mmoja akiamini ngoma ni ya kwake, lakini mwisho wa siku lawama nyingi zinaanguka kwa S2kizzy kwa sababu ndiye ambaye alicreate beat. Kwa mfano watu wengine wanasema yawezekana Rayvanny hakujua ni nani ambaye atashirikishana naye. Baadaye Rayvanny alitoa statement kwamba alimtafuta Baddest, hakufanya kwa wakati, wakati Baddest anasema ngoma ilianza na S2kizzy. Kwa lawama nyingi zinaangukia kwa S2kizzy. Wengi wamezungumza na kila mtu ametoa maoni yake. Baba Levo alisema haamini kama Rayvanny ameishiwa mpaka akaibe, haamini kama Harmonize atakosa mashairi mpaka akaibe. Leo pia imeonekana video ambayo Baba Levo anamchana S2kizzy kwamba haya yote yamesababishwa na wewe, kwamba wanahisi yawezekana S2kizzy amefanya makusudi ili kuwatia doa Harmonize pamoja na Rayvanny, maybe kuwaharibia promo. Maoni yako yapoje? Baba Levo anaweza kawa sahihi kwenye hili pamoja na mtangazaji wa Wasafi kwamba yawezekana ikawa ni njama ya kuwaharibia Harmonize na Rayvanny? Hapo hapo nakukumbusha Rayvanny wamepost akiwa na S2kizzy wanaandaa goma lingine. Je, ni kufidia ama kuonyesha watu kwamba hawawezi wakaiba, wana ngoma nyingi ama wana vitu vingi vya kufanya? Karibu.
Asante. Kwanza na swali kidogo. Kwanza nakubaliana na lawama zote inabidi ziangukie kwa S2kizzy. Sababu ndo yes ndo yupo jikoni. Yeye ndo anajua mission nzima iko vipi na huu mchezo unachezekaje, hilo la kwanza. Nitakuja kutolea maelezo baadaye. Lakini na swali. Kati ya Rayvanny na Baddest, ile nani alimshirikisha mwenzie kwenye Sensema?
Kwenye sense.
Nani alikuwa mmiliki halali wa Sensema? Je, ni kwa sababu kwa maelezo ya Rayvanny ni kwamba alimtafuta Baddest pamoja na uongozi wake.
Sasa sisi ndo hatujui.
Sawa, kwa ajili ya kuwapia kwenye video na matayarisho mengine ya ile ngoma. Akawa afanye nini?
Harespond.
Maana yake, kwa maana hiyo, kwa maelezo ya Rayvanny, means moja kwa moja ndio mmiliki halali wa ile nyimbo. Sasa kama ni
Huo huo Baddest naye anasema yeye ndo mmiliki.
sasa hapo kwa maelezo ya Rayvanny, kwa sababu kwamba uongozi wake umehangaika sana kumtafuta Baddest plus kumlipia mpaka nauli na kila kitu, but mtu afanye means yeye sasa ndio muhusika mkuu wa ile nyimbo.
Hajaonekana.
Sasa kama Rayvanny ndio muhusika mkuu wa ile nyimbo, means ana mamlaka yote. Either nibaki na wewe ulionisumbua au nitafute mtu mwingine.
Nani amweke?
That's it. Kama ni nyimbo ya Rayvanny yuko 100%. Hakuna wizi hapo. Kwa sababu kama nilipanga bwana, I said Davis sikia, mimi nataka tufanye kipindi cha burudani hapa. Wewe utakuwa main host, mimi nitakuwa na supportive, yeah. Sawa, supportive presenter. Sasa wakati tunaandaa ile kipindi tayari wewe ndo kama producer wa kipindi ushakiandaa details nini kwamba bwana utakuwa unapia hivi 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 hivi. At the end of the day kipindi kesho natakiwa kiruke hewani, wewe umekula, mimi nimekula nyoya, nipo kushoto, udhuru mwingi, mara yeye azishi. Ukinitafutia mtu mwingine ningesema ile ilikuwa idea yangu ile. Yes, nilichangia idea kwa sababu ulinishirikisha kwamba bwana nataka tufanye kazi fulani fulani, unaonaje kazi yenyewe hii hapa. So umenishirikisha kila kitu. Yes, lazima kuna idea nizichangie kwa sababu tulikubaliana tutafanya wote. Lakini umekuja kuleta uhuni, nimekula manyoya. Unafikiri zile idea zangu haziwezi kuweka out kwako? Zitaweka out kwa sababu zina ubora. Si umeelewa? Kwa ajili ya kuimprove kipindi. So hiyo haiwezi kuathiri kwamba kuondoa uhalisia kwamba ile project ni ya kwako. You are main producer wa ile project. That's it kwa maelezo ya Rayvanny nilivyoyaona. Si umenielewa? Kwa myself, Rayvanny ana haki ya kuchoose himself kama wewe uliochangia kwenye ile ideas ya ile project yetu nilivyokushirikisha, unaendelea kufaa kubaki au ukae kushoto. Hiyo inategemeana pia na malalamiko aliyotoa kwamba amemsumbua sana kumtafuta kwenye kumalizia production ya audio na video. That's first one. Narudi sasa kwa scenario nzima ya hii issue. Si umeelewa? Hii issue iko hivi. Baba Levo yuko sahihi kwa sababu mpishi mkuu wa hii kitu Rayvanny amemshirikisha Baddest, mpishi mkuu alikuwa Rayvanny amemshirikisha Harmonize, mpishi mkuu nani?
S2K.
Means yeye ndo anajua kila. Ingeonekana wizi au hii issue tungemuondoa S2kizzy kama Rayvanny na Harmonize angetoka kwenda kwa Aba.
Sehemu nyingine.
Si umeelewa? Hapo. Ilo alikwepe. Ila yeye anajua 100% na lawama zote ziende kwake. Lakini na pia nakubaliana na Baba Levo. Nikana mchezo ameufanya ili awashushie pia washikaji. Why? We know Rayvanny nini S2kizzy ni kama ndo main producer wa Wasafi. Sawa? Yeye ndo main producer wa wasanii robo tatu ya Wasafi. Acha mbali wanatoka toka kwenda kwa kina Troni nani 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 nani, but yeye ndo main producer. Kwa anajua ukweli, inawezekana ikawa imetumika kama point ya kuweza kwa weak down ili ngoma isiende zaidi mjini. But sasa kibaya sichokijua kwamba wamekifanya, wameipromote ngoma imeenda zaidi mjini. Si umeelewa? Kwa sababu pale sasa hizi shabiki anaenda kumwambia eti Rayvanny na Harmonize wameiba idea ya nanilia ya Baddest. Kwanza mtu anakaa naika hivi kwenye mzani. Baddest, Rayvanny.
Harmonize.
Mbona anaanza tu na moja moja. Baddest, Rayvanny, mzani unakaa hivi. Si umeona? Unaegemea, unazidi kulia. Kija tena Baddest, Harmonize, ndio mzani yani unafanya ngiri, unagonga juu kabisa. So nani anaonekana ameiba? Kuna shabiki atakubaliana hicho kitu? No. Kizingatia tumetoka ku be blessed na ngoma kali nyuma zile mashairi kuntu. Mtu hatuwezi kukubaliana na hiyo kitu. So myself nakubaliana hii issue nzima, huu mchezo wote kaucheza S2kizzy. Inawezekana mimi kwangu nikana majibu mawili, kwa nia njema ya kuendelea kuipromote ngoma iende mjini zaidi, lakini pia kwa negative way.
Kuna watu wanasema hii promotion.
Kwa hiyo kuna mawili, either inaweza kuwa ni negative way kwamba wapinzani wa hawa machali wanakuja wewe waharibia.
Pizani nani sasa? Si blow au?
Hiyo haifichiki. Kwa sababu ukizungumzia saa hizi imekuja kuitoa kwenye reli kwa masava kabisa. Si umeelewa?
Anapambana kuposti challenge sasa.
Kwa sababu umeona kuna watoto wawili pale afu ni watoto wake wote. Si umeelewa? Wamekaa pamoja. Kwa lazima baba utikisike. Ukishaona baba ulinunua V8 ila mtoto akatoka huko nini kanunua ndege. We, lazima utikisike. Dogo, umenunua ndege, imekuwaje ununue ndege?
Mbona ghafla?
Hey, au baba umenunua V8 mtoto kaja na Bugatti. Unaanza kujiuliza, imekuwaje? We, unaletea gari ya trilioni 1 hapa mimi. Mimi nina gari ya milioni 200. Umenunuaje? Na lazima baba ujiulize. Yeah, that's it. Kwa nakubali 100%. Hata hiyo issue ya kuachia ngoma alomruhusu kwamba baada ya atoe na huyo atoe, inawezekana imeegemea kwenye pande mbili. Binadamu wanahusika, lakini vile vile kama promotion.
Promotion. Nini kifanyike?
Others. Cha kufanya mimi binafsi nadhani kila msanii aweze nani, naomba wasanii wote wawe wajue sana ku appreciate vitu. Alafu pia wasanii wajue kuheshimiana wao kwa wao. Alafu pia wasanii wenyewe wajue kama wamekubali kutengeneza umoja, basi ule umoja uendane na uhalisia wa kitu wanavyovifanya. Mimi na wewe tumepanga kufanya project fulani. Kama wazo letu limekubaliana kufanya ile project, tunavyoshirikiana basi tuhakikishe mpaka project imetoka.
Imetoka.
Si umeelewa hii scenario?
Jitie ubizi ambao hauna maana.
Yes. Hii sio scenario ya kwanza. Nakumbuka Joh Makini kamlalamikia sana Jay Melody. Si umeelewa?
Alikuja kutoa maelezo baadaye Jay Melody.
Yeah, ila huu ni uhuni ambao haupendezi. Si umeelewa? Haupendezi hata?
Na nayo ilikuwa inamhusu Chibu nayo.
Yeah. Sawa? Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo napenda sana wasanii waheshimiane, wasanii wapendane, alafu pia wakubaliane kama wameamua kutoa project waende, lakini kubwa zaidi kila msanii appreciate wazo zuri la mwenzie ambalo amepatia. Na kingine, umeshirikishwa kwa msanii fulani, lakini bahati mbaya, kwani kuna wasanii hata nje, msanii kachangia kwenye project hii, ila project inakuja kutoka yeye hayumo. Sio kwetu tu Bongo. Mimi sometimes inaonekana.
Alisema hicho Rayvanny kwamba alitolewa kwenye ngoma ya Zuchu.
Yes. Unakumbuka kwenye scenario ya nani ya album ya Kanye West Donda, kuna Young Thug mle itakia apie, Lil Uzi itakia apie, lakini wote ka
Kawafyeka.
project zilitoka, hazijaenda ile album. Si umeelewa? So hivyo vitu ni vipo na lazima vitakuwepo, but kabla ya kumnyoshea mwenzio kidole, angalia hivi vidole vinne vinakupoint wewe. Wewe ndo chanzo cha ile project mwenzio kufeli. Sasa unafikiri mwenzio ataendelea kufurahia? Kwanza ndo hakuna msanii kwangu mimi ambaye amekuwa zaidi, kwa sababu wote wanazidi kukua zaidi. So kama unashirikishwa kwenye project fulani na wasanii ambao wamekuzidi, be respectful.
Unajua scenario inakutana kwa Harmonize, ndio maana anasifiwa na wasanii wengi sana kwamba ni kijana ambaye anayo adabu, ana heshima, kwa sababu hajikwezi. He knows that hapa mimi nataka ku earn something, lazima niwe chini. That's it. So kubwa zaidi nyingine nilikuwa namalizia kwamba wasanii wakubali kupokea appreciation na kutoa appreciation. Wasanii lazima wakubali kumention zile ideas zote ambazo zimechangiwa kwenye au zimetumika kwenye miziki yao ili kuondoa hizi scenario za ajabu ajabu. Mbona watu hawataki kuwa, hakuna msanii mimi nampenda kama JD.
Yeah.
JD yuko hana bias.
Anajiamini.
Yuko very proud.
Anasema hii mtu kaandika, sababu anajua ameandika kwa muda.
Yeah. Tena anamtaja kabisa. Hii ameandika mtu fulani alinipa na hivi na hivi na hivi na nimemwomba idea nyingine aniandikie.
Na Lina pia.
Exact.
Lina Sanga.
Sio? Sasa kwa nini usiwe hata maua? Msikia anasema hicho kitu ya. Kwa hiyo msanii taja, toa pongezi kwa yule mtu ambaye amechangia project yako kufika pale ilipo. Wazo lake ambaye amechangia. That's why unakuta wenzetu kwenye ngoma yake.
Kuna mnyororo
Kuna mnyororo mkubwa wa watu kibao. Means appreciation. Mwingine unaweza kukuta hataki hata mia yako. But je, umemthamini vipi? That's it.